Kwanza mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Yeah, asante sana, I'm so happy. Ushindi mnono, what I was expecting before. Kwa hiyo nimefurahi sana, I'm so happy, I'm good, I'm full. Yeah.
Unakizungumziaje kwanza kiwango cha timu yako katika mchezo wa leo?
Kiwango cha timu yangu, no comment, no compromise. Ni makosa machache machache ambayo mchezaji mmoja mmoja alikuwa akiyafanya, mfano kama Yaya tangia toka kwenye majeraha hajawa kwenye fomu ambayo iko still, but kama mchezaji mkubwa lazima upitie kipindi cha mpito. You should pass through upside and down so that to be in a capacity of being called a big player. Well, it's what does Yaya is passing through. Na kingine tumemwona kama Kibwana, yes, kwa some mistakes alikuwa anazifanya, but it has not undermined us, it has not inspired us to get results. We have won with big results as a big team. Yeah.
Kiwango cha Depu, mchezaji ambaye ametambulishwa katika usajili wa dirisha dogo, wanasema right position, nafasi katika wakati sahihi, na anajua kutumia nafasi. Unamzungumziaje Depu?
I have no comments on Depu. Huyo sio mvaa shanga. Ni mwanaume, the man and a half.
Africans Kibwana Shomari akiwa amepata matatizo na akipelekwa kwenye ambulance baada ya kuanguka vibaya uwanjani, akiingizwa kwenye gari la wagonjwa ambulance mara baada ya kugongana na mchezaji wa Dodoma Jiji na kuanguka vibaya.
Sio wale wanaovaa shanga hapo wanasema we are players. Huwezi kuvaa shanga ukacheza mpira. Determineje hata kama ni utamaduni? How can we determine you that you are a gentleman unatuvalia shanga? Huyo Depu ametoka Poland. Unachojua hajatoka Afrika, ametoka ame cross borders of Africa, ametoka Poland.
Huyo hapo akipelekwa kwenye gari ya wagonjwa Kibwana Shomari kwa ajili ya kwenda kupata matibabu.
What I'm speaking, I mean it and I mean it. Yeah.
Mechi 2 goli 3, tukianzia hapo kwanza, kabla tujaelezea takwimu zake za leo. Mechi 2 goli 3, unazizungumziaje kwamba amekuja ndani ya muda mfupi, lakini ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kocha Pedro Goncalves? Ana mechi yake ya pili katika ligi, lakini ameshafunga tayari goli 3.
Yani mimi at the first I once said, nikasema Depu ni mchezaji kwa sababu ni wachezaji wachache ambao unawasajili wana click within a short time, yani anakupa matokeo siku hiyo hiyo na unamuona ana spirit ya upambanaji, ana spirit ya upambanaji. Depu mimi ukiachana sasa na uwezo binafsi, but ana ile spirit, I want something, I want to go far away, I want to score and I will score. Ukishakuwa nayo hiyo spirit even kwenye kazi yako wewe mwandishi, mfano wewe mwandishi sawa, una taaluma, you educated, ulipata A level, lakini ukawa na spirit ya kazi yako, ukaipenda kazi yako, utafika mbali.
Watu Mwaibanda pale, hao wengine tutawakuta.
Ndio kitu ambacho Depu ana uwezo anao, ana spirit ya kufanya vizuri.
Anguka tongo. Unajua unafanya
So ndio maana unamuona anatupa yani michezo mitatu, 3 goals. What a player, what a man.
Damaro Camara, Duke Abuya ni kama walikuja kukata katika safu ya kiungo ya Dodoma Jiji. Unawazungumziaje kuingia kwao?
Sasa ile first 11 mwanangu, ile first 11 kabisa unaizungumzia Damaro akianza, Okero akianza, nani mwingine umemsema hapa, Duke Abuya akianza, Okero akianza, ile first 11 kabisa. Kwa hiyo first 11 wameipumzisha, ilikuwa inacheza second 11. Kwa hiyo that's why umeona bwana walivyoingia, something happened. What we make something has happened and we have scored the goals.
Unamzungumziaje Frenki? Unamzungumziaje Frank pamoja na Ibrahim Bacca kwa pamoja?
Frank Assinki, kama sikosei, sijui ni mechi yake ya pili kama sio ya kwanza, huu hapati nafasi. Tumeona uwezo wake mzuri at the minimum or maximum, ni mchezaji mzuri. Huwezi kusema ni mbaya kwa sababu hujampa mechi. Mpe mechi mchezaji uje kumjaji kwamba ni mchezaji mbaya. Tumemwona mechi yake ya pili anafanya vitu, kwa hiyo let's still hope on him kwamba tutamuona ni mchezaji mbaya au ni mchezaji mzuri. Yeah.
Congratulations.
Thank you very much.
Thank you.